Mradi huu tunautekeleza katika kata hizi, na tangu awali ambako tumeanza na huu mradi kuna utafiti wa awali ambao tumeufanya kwenye eneo la utekelezaji wa mradi. Na katika utafiti huu, moja ya vitu ambavyo tumeviona ni pamoja na kwamba wakulima wa maeneo haya uelewa wao katika matumizi ya teknolojia za kisasa katika kilimo bado uko chini kidogo, na pia mahusiano yao na wadau wa kilimo katika maeneo haya bado hayako kwa karibu sana. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo tumeona tuvifanye ni pamoja na maonyesho ya wadau kwa ajili ya kuwafanya wadau waje karibu, waje wakutane na hawa wakulima, waje wabadilishane mawazo na hawa wakulima na zile teknolojia zao ikiwemo pembejeo, yakiwemo madawa na mbolea, pia zana za kilimo pamoja na teknolojia za umwagiliaji ambayo imekuwa ni kilio kikubwa sana katika eneo hili, wakulima waweze kuziona. Na wakati mwingine wakulima wamekuwa na ile hali ya kuamini kwamba teknolojia hizi ni za ghali sana kuliko uwezo wao. Kwa hiyo wanapokuja kukutana na wadau moja kwa moja, wakulima hawa wanapata nafasi ya kuweza kuona namna gani hizi teknolojia si ghali kiasi hicho, na namna gani hasa kupitia mfumo wetu sisi wa kijiji biashara wakulima hawa wanaweza wakashikana pamoja, hata wale ambao hawana mitaji ya moja kwa moja, namna gani wanaweza wakakopesheka kupitia ushirikiano uliopo kati ya kwetu Farm Concern International, makampuni na mashirika ambao tumewaalika kuja hapa, pamoja na wao kama vijiji biashara ndani ya vikundi vyao kulingana na mahitaji yao na uwezo wao ambao walionao katika vikundi vyao.
Shirika la Farm Concern International ni shirika la kimataifa ambalo kwa sasa linafanya kazi katika nchi 25 kusini mwa jangwa la Sahara. Tunajihusisha na wakulima wadogo katika hizo nchi, na kwa hapa Tanzania tumekwisha kufika mikoa 22 na mkoa wa Shinyanga ukiwa miongoni mwake, lakini pia tumefika wilaya 42. Na katika kipindi chetu cha kuwepo hapa Tanzania tumekwisha tekeleza programu 23, lakini pia tumeshafanya tafiti 25 zinazohusisha na masuala ya kilimo, na hizi zimewanufaisha Watanzania zaidi ya 700,000 ndani ya Tanzania katika maeneo yote ambayo tumeweza kuhudumu. Lakini kama nilivyokueleza, kama hii shirika la Kiafrika na lina lengo kuwafikia Waafrika wote na zaidi kupiga tena hatua nje ya Afrika. Katika nchi zote hizo 25 ambazo tumeweza kuhudumia, tumeshafikia wastani wa wananchi milioni 18, na hawa wanazidi kuongezeka kila kukicha kwa kadri tunavyopata fursa ya kuenda mbele. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa wilaya shirika hili limewahudumia watu wengi, na tuna malengo makuu kama manne. La kwanza ni kumsaidia mkulima kutoka kwenye kilimo cha kujikimu kwenda kwenye kilimo cha kibiashara. Pia tunajihusisha na utafiti wa masoko pamoja na mnyororo wa thamani, kwa lugha ya Kiingereza market research and value chain analysis. Lakini ukiacha hiyo, tunataka wananchi wapate masoko. Gari letu kubwa ambalo linatuongoza kufanikisha yote hayo ni mfumo wa kijiji biashara. Mfumo wa kijiji biashara ni mfumo ambao unawaleta wananchi kwa pamoja ili waweze kuwa na nguvu ya pamoja ya kufanya maamuzi ya kununua, ya kufanya maamuzi ya kuuza, ya kufanya maamuzi ya kujifunza. Kwa hiyo kupitia mfumo wa kijiji biashara tuna uwezo wa kuongeza efficiency katika masuala ya kuuza na kununua. Jambo jingine ambalo tunalifanya ni mafunzo mbalimbali, na tunachoweza, shirika letu limejiwekeza pia katika ubunifu. Hata maeneo ambayo tunahisi hakuna umeme vijijini, tuna teknolojia za wenzetu ambazo wametengeneza. Tuko tayari kwenda mahali ambapo hapana umeme, lakini tukafanya tuka project, tukaonyesha picha, tukaonyesha nini, kwa sababu tuna nyenzo hizo za kutusaidia kuweza kufanya hivyo. Na hatusahau jambo la msingi sana, kilimo lishe, agri nutrition, ili kuhakikisha wananchi wanapolima wasilime tu wakala wakadhoofika, walime wale washibe na watoto wao waweze kuwa na afya. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Naomba niongelee kidogo kuhusu mradi. Mradi huu unaitwa mradi wa kilimo bora na endelevu kupitia mfumo wa vijiji biashara kwa kata za Mondo na Mwendakulima. Na mradi huu umewezeshwa na kampuni ya uchimbaji wa madini inaitwa Buzwagi Gold Mine. Hawa ndio wametuwezesha sisi tukaweza kufika mahali hapa. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kututoa huko tulikokuwa tuweze kufika kuwawezesha wananchi wetu. Na unatekelezwa katika vijiji 9 vya kata ya Mondo na Mwendakulima. Na malengo mkakati ya mradi huu, la kwanza tunaangalia upatikanaji wa masoko kwa mazao ya kilimo na mifugo. Jambo jingine ambalo tunalifanya ni kuongeza uzalishaji katika mradi huu, kuongeza uzalishaji na kuinua kilimo biashara. Na ili eneo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumepewa, tuko kwenye mchakato wa mwisho kukamilisha kila kitu. Tumepewa eneo hili kwa ajili ya kuweka kituo kwa eneo la Mondo. Na moja ya jambo ambalo tutakuomba mwishoni mwa mahali hapa ni kutuzindulia hata wakati taratibu zingine zote zinaendelea ili tuweze kuanza utekelezaji. Katika kituo hiki tutaweka huduma mbalimbali za mashine mbalimbali ambazo zinaweza zikawa imitated, zikaigwa na wananchi. Watakuja, watajifunza, na kuna zingine wanaweza wakalazimika kuzikodi kutokea mahali hapa kwa ajili ya kuendeleza kituo hiki kwa faida kidogo sana ya kuhakikisha kituo hiki kinaendelea mbele. Lakini kutakuwepo na hizo mashine nyingine ndogo ndogo za kuwasaidia wananchi kujifunza kuona wanaweza wakaongeza thamani ya mazao yao. Dunia imepiga hatua sana. Kuna mashine ndogo ndogo wala sio za gharama, lakini zinaweza kumsaidia mkulima akatoa zao fulani kuliongezea thamani kwa kuliweka katika hali nyingine na likauzika na pia likakaa kwa muda mrefu. Lakini pia kwenye kituo hicho kutakuwepo na teknolojia ya upimaji wa udongo kuwasaidia wananchi watakaokuwa wanahitaji huduma hiyo. Lakini pia nimeshaongelea habari za kuongeza thamani. Tutajifunza pia habari za uvunaji maji na uhifadhi wake. Ziko teknolojia mbalimbali, wavune maji kutoka ya mvua, wavune maji ya kutoka ardhini, wavune maji kwa njia mbalimbali, alimradi uweze kupata maji. Wananchi wa mahali hapa wanalalamika hakuna maji, hawezi kulima msimu mrefu wa mvua, lakini tunaambiwa mheshimiwa, eneo hili maji hayako mbali sana. Lakini tutasisitiza habari za upandaji miti. Kwa hiyo hapa kutakuwa na kitalu cha miti ambacho wananchi watakuja, watachukua miti hiyo, wataenda watapanda kwenye maeneo yao, tukishirikiana na ofisi mbalimbali za wilaya, hasa ofisi ya TAICO. Katika kijiji hiki, sorry, katika eneo hili Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wakulima watakuwa na fursa za kujifunza namna ya kuandaa mikakati mbalimbali ya kilimo. Watakaa watajifunza, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tunatekeleza tu bila kuwa na mipango. Na wakati umefika sasa kujifunza kupanga. Na tutajifunza pia kwenye kituo hiki masuala ya chakula na lishe. Masuala ya chakula na lishe ni moja ya lengo la mradi huu. Wananchi watajifunza kuhusu kula, wapate wapi hicho, watengeneze vipi na wale vipi. Hayo mambo yatafundishwa kutumia wataalamu mbalimbali, wengine kutoka kwenye ofisi ya wilaya yako. Pia kutakuwa na mafunzo ya ujasiriamali kupitia kilimo na ufugaji kwa vijana na wanawake. Mradi huu utawagusa moja kwa moja watu hawa. Tumesema mradi unategemea kuwa na wakulima 6,214. Kati ya hao asilimia 40 ni wanawake na asilimia 40 ni wanaume. Kwa kutekeleza hilo, tutakuwa na makongamano mbalimbali ambayo yawatasaidia vijana kutoa ubunifu wao, kuandika maandiko, na andiko ambalo litapita litawezeshwa namna gani liweze kutekelezeka. Jambo jingine, watajifunza hao wanawake na kina mama watajifunza kuchakata mazao mbalimbali na kuongeza thamani kwenye mazao yao. Na pia watajifunza kuhusu uhifadhi wa mazao baada ya kuvuna. Watajifunza kuandaa, wataweza kuwa na safari mbalimbali za mafunzo ndani ya nchi yetu na pia nje ya nchi yetu ili kuona waliojifunza, waliofanikiwa wao wamefikaje huko.
Niko tu hapa kwa kutoa ujumbe kwa wakulima wengine katika nchi za Afrika Mashariki na hata kusini mwa jangwa la Sahara kwamba mikakati ambayo tunatoa hapa inafanyika katika hizi nchi zote. Mwenzangu amesema kwamba shirika la Farm Concern International linafanya kazi katika nchi zaidi ya 23 Na tuko na maafisi katika nchi tisa, nchi ya mwisho sana ikiwa Nigeria, tumefungua ofisi hivi karibuni. Na jambo moja ni kwamba uchumi katika nchi za Kiafrika utajengwa kupitia kwa kilimo, kwa maana wananchi wengi wapo wanapata kipato kupitia kwa kilimo. Afrika itajengwa kwa vitendo, na kilimo ndicho kitendo cha kwanza ambacho wakulima watasaidika.
Mgodi wa Buzwagi kama unavyofahamu ulianza kazi mwaka 2007, lakini ulianza uzalishaji kabisa mwaka 2009. Na katika kipindi hicho chote Buzwagi ilikuwa inafanya shughuli zake kwa kushirikiana na jamii, maanake vile vile tulikuwa na shughuli mbalimbali ambazo tulikuwa tunafanya katika jamii. Lakini ilivyofika mwaka 2017 mgodi wa Buzwagi ulikuwa umekamilisha lile zoezi la uchimbaji, na sasa liko katika zoezi la kumalizia kile kifusi ambacho kina dhahabu hafifu ili basi kujiandaa kwa ajili ya kufunga mgodi wetu. Sasa hilo ikiwemo kama ni mojawapo ya kwa sababu tunafahamu katika kila mgodi huwa kuna kuaga na mwanzo na mwisho wake. Kwa vile tunaelekea mwishoni kabisa wa kufunga huu mgodi, basi kampuni ikishirikiana na wadau mbalimbali tulijaribu kuangalia ni kwa namna gani, maanake tunaamini kabisa huu mgodi uwepo wake, tulikuwa na wadau mbalimbali, tulikuwa na wananchi, tulikuwa na jamii ambayo ilikuwa inategemea uwepo wa mgodi. Ni kwa namna gani huu mgodi ukiondoka, basi ile athari ya mgodi kuondoka isisikike sana, wananchi wasipate maumivu sana ya mgodi kuondoka. Sasa kupitia wadau mbalimbali na ripoti na taarifa mbalimbali tulizozipitia, tulikuja kugundua zaidi ya 75% ya wananchi wanaozunguka eneo letu la mgodi wanajishughulisha na shughuli za kilimo. Hapo sasa ndipo wazo lilipokuja la kusema basi tuangalie ni kwa namna gani tunaweza sisi kama mgodi kuhakikisha kwamba hao wananchi katika ile eneo lao la njia kuu ya uchumi wanaweza kupata sapoti kubwa, ili basi wakati tunaondoka waweze kuwa wanasimama katika shughuli zao bila kutegemea uwepo wa mgodi. Basi ndipo katika shughuli hizo tuliweza kupata wadau ambao ni Farm Concern ambao tulijiunga nao kwa ajili ya kuja na mkakati wa namna gani tunaweza tukaongeza basi kipato cha kila mwananchi ambaye anajishughulisha katika kilimo, ili basi pale ambapo mgodi utaondoka hawa wananchi waweze kuwa na vipato ambavyo vitakuwa vinategemea mgodi.
Kilimo ndio kila kitu. Nje ya kilimo huwezi kuzungumza elimu. Nje ya kilimo huwezi kuzungumza viwanda. Nje ya kilimo huwezi kuzungumza madawa. Nje ya kilimo hata hizi barabara ni za nini kama huna shughuli za kufanya hivyo? Ili tuweze kupaendesha hapa vizuri na kwa ufanisi, nataka niwahakikishie katika program za viongozi wa ngazi ya mkoa na program za viongozi wa ngazi ya taifa watakaokuwa wanafika Kahama, wanapotaka kuona miradi ya maendeleo, nitawaambia miongoni mwa miradi ya maendeleo ya kutembelea na kuona ni hii hapa. Na kwa mimi nashukuru sana, na kwa naombeni tu mimi munihesabu. Mnaye Farm Concern, wako wenzetu wa Acacia, basi na ofisi ya mkuu wa wilaya liwe ni figa la tatu katika kuendesha mradi huu hapa. Labda la pili sasa niseme ni kwenu nyie wananchi. Hii ni dhahabu kwa watu wengine. Wenzetu wa Acacia wana mahusiano na serikali katika kuchimba madini pale, lakini bado wakafikiria kwamba wangetaka wakiondoka hapa, maana najua kuna watu wengi sana hapa ambao uchumi wa uchimbaji wa madini una mahusiano nao moja kwa moja, si ndio hivyo eh? Yaani uimara wa uchumi wa hapa unategemea na shughuli zinazofanyika hapo. Lakini kuna siku lile eneo litafukiwa au litafanywaje, shughuli zitaisha pale. Sasa shughuli zitakapoisha pale, watu tutaenda wapi? Lakini lingine niseme kwamba mimi nawashukuru sana wenzetu wa Farm Concern kwa haya mlioyasema. Haya mlioyasema kwa kweli yanatutia moyo. Na moja ya mambo ambayo tungependa tuone ni kuhakikisha kwamba mazao tunayolima tunayaongezea thamani.
Na kwa hiyo ukiwa na nyanya, hata kama una nyanya kilo ngapi, tani ngapi, ukishazi process ukazifunga vizuri, nafikiri baada ya hapo unaweza zikatumika hata miaka miwili mitatu. Lakini lingine nalotaka kusema ni hili la kutumia umwagiliaji. Kutegemea mvua sasa hivi, kilimo cha mvua na jinsi mlivyokwisha kukwangua miti yote hapa, mimi nataka kuambia itakula kwetu. Ni afadhali tukafikiria juu ya swala hili la umwagiliaji. Na umwagiliaji huu tumeshaambiwa kuna teknolojia sasa hivi ya kutumia hii mitambo umeme jua. Lakini nasema kwamba yote haya yanatokana na nini? Haya yote yanatokana na amani.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Tumeandaa kiashirio cha kuonyesha kwamba mradi huu umezinduliwa rasmi kwa muda wa miaka 3. Karibu.
Commercial Village for Community Sustainability in Kahama District Program.